Hizi haki za kimsingi ziko na limitations. Kwa mfano, mtu ana haki ya kuishi asiuawe, hiyo ndio haki ya kimsingi, lakini ikiwa ameua aweza kuuawa. Ushaona, that the limitation, kwamba lazima kuwe na sheria inao limit, kuna zile limitations za hizi haki. Unaona, haki, mtu ana haki ya mali yake kulindwa, lakini kama mali umepata kidhulma inaweza kupokonywa. Ziko limitations ambazo zimewekwa katika hiki kifungu 24, na ukiangalia zimewekwa, utaona kuna 1, 2, 3 mpaka 4. Hii 4 ni mahususan kwa Waislamu na imelenga personal law ya Waislamu, personal status and the personal law, mambo ya ndoa, mambo ya talaka na mambo ya urithi imelenga. Kwa hivyo si kweli ile Supreme Court ikisema kwamba hii si ngao ya kuweza kuidhibiti moja kwa moja kwamba Waislamu waweza kufanya watakavyo. Ni ngao ithibati, ndio nikasema their approach in interpreting Article 24(4) was very simplistic, kwa sababu hata nafikiri student of law ambaye anayefahamu, amefanya jurisprudence, anaweza kufahamu, na mtu ambaye anajua historia, political history ya ulimwengu, anajua msingi wa hizi haki za kibinadamu, hawezi kuitafsiri hichi kifungu vile alivyotafsiri Supreme Court.